Katika itikadi ambazo huyu Abdullah ibn Saba alizitia katika kundi hili la Shia ni al-imama, kwamba kuna imama katika Uislamu na kuna aima, kuna maimamu ambao daraja yao ni kama mitume. Daraja ya maimamu ni kama daraja ya mitume na ni maasumun kama walivyo mitume maasumun, na hao maimamu nao ni maasumun. Alianzisha itikadi hii chafu ni huyu huyu Abdullah ibn Saba ibn al-Yahudi. Ashia Ar-Rafidha Al-Ithna Ashariya wanaitakidi kwamba al-imama ni nguzo kubwa katika nguzo za Uislamu. Al-imama na kuwepo na au aima ni moja katika nguzo za Uislamu, wa aslun asilun min usuli al-iman, na ni msingi mkubwa katika misingi ya iman. La yatimu imanu almar'i illa bi'tiqadiha, wanasema imani ya mtu haikamiliki isipokuwa kwa kuitakidi hii imama. Wala yuqbalu minhu amalun, wala amali yoyote haikubaliwi mpaka mtu aitakidi hii al-imama. Wa awwalu man tahaddatha an mafhumi al-imama bisurati al-mawjuda 'inda ash-shi'a ar-rafidha huwa ibn Saba alladhi bada'a yushayyi'u al-qawla bi anna al-imama hiya wasaya min an-nabiy sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Wa mwanzo aliyoanzisha mafuhumu hii ya uimama kwa hii sura inayopatikana kwa hawa marafidha ni huyu Ibn Saba, Abdullah ibn Saba al-Yahudi, aliyeanza kundi hili la Ushia kwamba uimama ni wasia aliyohusia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Huyu ndio aliyeanzisha itikadi hii kwamba ni Mtume sallam ndiye ameanzisha huu imama, kwamba kuna maimamu katika Uislamu na imama ni nguzo katika nguzo za Uislamu. Faqad i'tarafat kutubu Shia bi anna ibn Saba kana awwala man ashhara alqawla bi fardhi imamati Ali. Vitabu vya Mashia vinathibitisha kwamba Abdullah ibn Saba ndio wa mwanzo alioanzisha na kutangaza kauli hii ya ulazima na nguzo ya uimamu wa Ali, kwamba Ali ibn Abi Talib ni imam katika Uislamu na amehusiwa na Mtume sallam huu uimamu. Wa adhhara albara'ata min a'daihi wa kaffarahum, akadhihirisha kuepukana na maadui zake na kuwakufurisha kila anayekanusha uimamu. Li'annahu kana yahudiyya al-asli yara anna Yusha ibn Nun wasiya Musa. Huyu ibn Saba, Abdullah ibn Saba ni Myahudi asili yake, anaonelea kwamba Yusha ibn Nun ni wasia wa Musa. Musa alimuhusia huyu kwamba ni wasii wake. Aliposilimu huyu Abdullah ibn Saba akadhihirisha itikadi hii na kauli yake hii kuwa Ali ibn Abi Talib naye ni wasii wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni imamu, amepewa uimamu huo na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kauli hii wanaikiri mashekhe wa Mashia Ar-Rafidha. Ibn Bawayh Al-Qummi yusajjilu aqaid ash-Shia fi al-qarn ar-rabi' wa yaqul بأنهم يعتقدون بأن لكل نبي وصيا أوصى إليه بأمر الله تعالى. Wanaitakidi mashia na mashekhe wa mashia kwamba kila mtume ana wasii wake, alihusia kupitia amri ya Allah azza wa jalla. Wayadhkuru, anataja huyu al-Qummi kwamba idadi ya hao ausia ni idadi ya wale mitume 120,000 wasii, kama idadi ya mitume 120,000, na hao nao ausia ni 120,000. Kila mtume ana wasii wake. Al-Majlisi katika mashekhe wa Kishia, Al-Majlisi katika kitabu chake Bihar al-Anwar yaqul inna aliyan huwa akhirul awsiya, Ali ndio mwisho katika hao ausia.
Kama vile Mtume Muhammad ndio wa mwisho, mtume wa mwisho, na huyu Ali naye ni wasii wa mwisho katika ausia waliopita. Wajaa fi baadhi anawini al-abwab fi al-Kafi babu anna al-imama ahdun min Allah azza wa jalla ma'hudun min wahidin ila wahid. Ameweka mlango huo huyu mwenye kitabu Al-Kafi Al-Kulaini fi Al-Kafi, asema bab anna al-imama ahdun min Allah azza wa jalla ma'hudun min wahidin ila wahid. Uimamu ni ahadi ya Allah azza wa jalla iliyoahidiwa kutoka kwa mmoja kwenda kwa mwingine. Wa bab ma nassa Allah wa rasuluhu ala al-a'imma wahidan fawahida. Mlango mwingine aqada hadha al-Majlisi fi kitabihi hadha, katika kitabu chake Al-Kafi Al-Kulaini fi Al-Kafi, bab ma nassa Allah wa rasuluhu ala al-a'imma wahidan fawahida. Huu ni mlango ambao Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake wametaja juu ya hawa maimamu mmoja baada ya mwingine, kwamba maimamu pia wamo katika Qur'ani na Sunna ya Mtume sallam. Allah na mtume wake wamehusia kuwe na hawa aima kama walivyo na maimamu wao 12 hawa mashia. Walihadha qala shaykhuhum Al-Hilli bi anna mustahiq al-imama indahum la budda an yakuna shakhsan ma'hudan min Allah ta'ala wa rasulihi sallallahu alayhi wasallam, la ayya shakhsin. Huyo anayestahiki uimamu kwao lazima awe ni mtu aliyeahidiwa na Allah subhanahu wa ta'ala na mtume wake sallam, si mtu yoyote, sio mtu yoyote anakuwa ni imamu. Mwingine katika mashekhe wa Shia Muhammad Hussein Al-Kashif Al-Ghita, ahadu maraji' ash-Shia al-Ithna Ashariya fi hadha al-asr, yaqul inna al-imamata mansabun ilahiyun kan-nubuwa, uimamu ni cheo cha Allah kama vile utume. Fakama anna Allah subhanahu wa ta'ala yakhtaru ma yasha'u min ibadihi lilnubuwa wa yu'ayyiduhu bilmu'jiza allati hiya kanassin min Allah ta'ala alayhi, fakadhalika yakhtaru lilimama man yasha. Anasema huyu Al-Kashif Al-Ghita, anasema kama vile Allah azza wa jalla anavyokhitari anayemtaka katika waja wake kwa utume na kumpa nguvu na kumuayid kwa muujiza, pia Allah subhanahu wa ta'ala anakhitari kwa uimamu anayemtaka, anamkhitari anayemtaka kuwa ni imamu. Wayamuru nabiyahu binnassi alayhi wa an yunassibahu imaman linnasi min ba'dihi, anamwamrisha mtume wake kwa nasi kwamba amtaje fulani ni imamu wa watu baada yake. Wanasema hivyo Mashia kwamba Allah subhanahu wa ta'ala anamwamrisha kila mtume aweke imamu baada yake, na huyo imamu ni kama huyu mtume vile vile, kama alivyo mtume ndiyo vile huyu imamu ni maasum kama alivyo maasum mtume. Idhan hadha huwa mafhumu Shia lilimamiyya. Hii ndio mafuhumu ya mashia kwa huu uimamu. Uimamu kwao ni kama utume. Fakama yastafi Allahu subhanahu wa ta'ala min khalqihi anbiyaa yakhtaru subhanahu a'imma wa yanussu alayhi. Wanasema hivyo kama vile Allah subhanahu wa ta'ala anavyochagua katika viumbe vyake mitume, pia anakhitari aimma na kuwataja aimma hao pia. Wayuayiduhum bilmu'jizat, pia anawaayid kwa miujiza na anawateremshia vitabu na anawateremshia wahi. Wala yaqulun, hawasemi wala hawafanyi isipokuwa kwa amri ya Allah na wahi wake. Kwa hiyo uimamu ni utume kwa mashia Arrafidha, uimamu ni utume kwa Rafidha. Wal imamu huwa an-nabii. Qala wataghayyuru fil ismi faqat, mabadiliko na farka ni kwa majina tu, huu ni mtume nabii, huu ni imamu, lakini utume ni huo huo. Wanasema mashia hakuna farqa baina an-nabii wal imam. Walidhalika qala al-Majlisi inna istinbat al-farq Baina an-nabii wal imam min tilka al-akhbar la takhlu min ishkal. Anasema farqa baina ya nabii na imamu kutokana na habari hizo haepukani na ishkal. Thumma qala wala na'rifu jihatan li'adami ittisafihim bin-nubuwa illa ri'ayata khatamil anbiya. Hatujui jiha ya kukosekana kusifika kwao na utume hao maimamu, hatujui kukosekana kusifika kwao na utume isipokuwa tu kuzingatia kwamba khatamul anbiya ni mtume sallallahu alaihi wasallam. Wanakiri hilo, lakini pia wanasema ni hivyo hivyo kwamba hawa pia ni mitume. Qala wala tasilu uquluna ila farqin baina an-nubuwa wal imama, akili zetu hazifikii kufarikisha baina ya utume na uimamu. Akili zao pungufu, akili zao pungufu hazifarikishi baina ya utume na uimamu. Sawa sawa, maneno yake sawa sawa, akili zao punguani, wajinga wajinga wakubwa duniani hawa hawafarikishi baina ya nubuwa na imama. Hadha qauluhum fi mafhumi al-imama. Hii ndiyo kauli ya Mashia ar-Rafidha katika imama, uimamu, na ndio maana wanawakiri na kuwaheshimu na kuwaenzi maimamu wao 12, kwa sababu wanaitakidi kwamba ni mitume, wanaitakidi kwamba wao ni maasumun, wamehifadhiwa na madhambi. Wayakfi, inatosha kuwakosoa hawa kwamba hawana dalili yoyote katika kauli yao hii. Inatosha kwamba hawana dalili yoyote kwamba uimamu ni utume, hawana dalili yoyote. Allahu yastafi min almalaikati rusulan wa minan nas. Iko wapi kwamba Allah subhanahu wa ta'ala amesema uimamu ni utume? Wapi? Iko wapi hadithi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam inasema uimamu ni utume? Iko wapi? Kwa inatosha katika kuwakosoa na kuwarudi kwamba hawana dalili yoyote isipokuwa maneno tu ya Abdullah ibn Saba ibn Sauda, bas ndiyo dalili yao. Maneno ya Abdullah ibn Saba muassis wa Shia ndiyo dalili ya maneno yao hayo, lakini hawana dalili yoyote katika Qur'ani wala katika Sunna dalili ya kwamba uimamu wao ni utume. Inda ahli sunna, manzilatu al-imama inda ahli sunnah wal jamaa. Kwanza, laysat min usuli din, uimamu si katika misingi ya dini kabisa. Al-imama laysat min usuli din, la yasau al-mukallaf al-jahlu biha. Kutojua huo uimamu haimkalifishi mukallaf kwamba lazima mtu ajue uimamu ni nini, la, si lazima. Kama qararahu jamu min ahli alilmi, kama walivyothibitisha hilo kundi la ahli alilmi. Lakinaha inda shia ar-rafidha laha yani sha'nun akhar. Uimamu kwa mashia una jambo jingine kwamba ni utume. Fa fil Kafi lilkulaini riwayat taj'alu al-imamata a'zama arkani al-islam. Al-Kafi lilkulaini kuna riwaya zinazojalia kwamba uimamu ni mkubwa zaidi, ni kubwa ya nguzo za Uislamu. Kubwa ya nguzo za Uislamu ni huo uimamu kwao. Rawa al-Kulaini bisanadihi an Abi Ja'far qala buniya al-islamu ala khams, ala as-salah waz-zakah was-sawm wal-hajj wal-wilaya. Al-Kulaini anasema yathibitishe hivi, Uislamu umejengwa kwa mambo matano: sala, zaka, saum, hajj, alwilaya, wilaya. Aina shahadatan? Hakuna shahadatan. Bunya alislamu ala khams, ala salah wazakah wasawm walhajj walwilaya. Aina shahadatan? Hakuna shahadatan. Qala walam yunada bishay'in kama nudiya bilwilaya, halikulinganiwa jambo lolote kama lilivyolinganiwa wilaya, uwilaya wa Allah azza wa jalla, upenzi wa Allah kwa Ali, upenzi wa Allah kwa Ali ibn Abi Talib. Walam yunada bishay'in kama nudiya bilwilaya Fa akhadha an-nasu bi arba wa taraku hadha. Anasema Al-Kulaini, watu wakachukua hizi nguzo nne wakawacha hii nguzo nyingine ya tano, yani alwilaya. Fataraku fa akhadha an-nasu bi arba, watu wakachukua nguzo nne za Uislamu, sala na zaka na saum na haji. Wataraku hadha, yani alwilaya, wakaacha uwilaya. Maneno ya Al-Kulaini fil Kafi. Kwa hiyo unaona hapa kwamba moja kwa moja wazi wazi wameziondoa shahada mbili ambazo ndio nguzo za mwanzo za Uislamu, shahadatani wameziondoa, wa wada'u makanahum alwilaya, wakaweka mahali pa shahadatani alwilaya. Halafu wakahesabu wilaya ni katika nguzo kubwa ya Uislamu, kama yadullu alayhi qawluhum walam yunada bi shay'in kama nudiya bilwilaya. Kwa wameondoa shahadatani wakaweka uwilaya, wilaya wa Ali kwa Allah, kwamba ni mpenzi wa Allah. Kuna suratul wilaya katika Qur'ani imeondoshwa na masahaba, wanadai hivyo mashia. Kuna suratul wilaya katika Qur'ani imeondoshwa na masahaba sura hiyo, wakidai mashia kwamba masahaba wameipunguza Qur'ani kwa madai yao, wanasema hii suratul wilaya. Al-Majlisi yaqul wala raiba fi anna alwilaya والاعتقاد بإمامة الأئمة عليهم السلام والإذعان لهم من جملة أصول الدين وأفضل من جميع الأعمال البدنية لأنها مفتاحهن. Anasema Al-Majlisi, hakuna shaka kwamba uwali, uwilaya na kuitakidi uimamu wa maimamu hawa 12 alayhimu salam na kutangaza kuwatangaza ni katika jumla ya misingi ya dini hii, bali ni afdal kuliko amali za kimwili. Itikadi hii ni afdalu min jamii al-a'mali al-badaniya li'annaha miftahuhunna, sababu hii ndiyo funguo yao. Huu uwilaya na uimamu ndiyo funguo ya nguzo za Uislamu. Itikadi za Mashia kwa huo uimamu na maimamu wao 12. Al-isma inda ar-Rafidha, isma wanasema isma ya imamu kwamba imamu amehifadhiwa, maimamu wao 12 wamehifadhiwa na madhambi kama walivyohifadhiwa na madhambi malaika na mitume. Malaika na mitume wamehifadhiwa na madhambi. Kwa hiyo maimamu wao 12 nao wamehifadhiwa na madhambi. Hii ni moja katika masharti ya uimamu na ina umuhimu mkubwa kwao. Kwa hiyo mashia kwanza wanaitakidi kwamba maimamu wao ni maasumun katika maisha yao yote, hawafanyi madhambi madogo wala makubwa, la yartakibuna saghira wala kabira. Maimamu wao 12 hawafanyi madhambi madogo wala makubwa, wala haitokei kwao maasi yoyote, wala yajuzu alaihim khata'un au wala nisyan, haijuzu kwao kukosea wala kusahau. Pia haitokei kwao kusahau. Ile kusahau pia maimamu wao hawana kusahau. Sifa ya Allah hiyo, sifa ya Allah wanawapa maimamu wao wa 12, la ta'khudhu sina wala naum. Allah subhanahu wa ta'ala hata kusinzia na kulala ndio hawa maimamu wao pia hawapati jambo hilo. Qala Ibn al-Mutahhir al-Hilli, dhahabat al-imamiyya wal-ismailiyya ila anna al-imama yajibu an yakuna ma'suma. Al-imamiyya wal-ismailiyya wanakwenda kwamba imamu kiongozi wao na maimamu wao lazima awe ni maasum, na hilo amelitaja al-Majlisi biqawlihi i'lam anna al-imamiyya radiyallahu anhum ittafaqu ala ismati al-a'immati alayhim assalam min adh-dhunubi saghiriha wa kabiriha fala yaqa'u minhum dhanbun aslan la amdan wala nisyana. Asema jua kwamba maimamu hawa radhiyallahu anhum wamewafikiana ismatul aimma alayhi salam, kwamba maimamu wao 12 wamehifadhiwa na madhambi madogo na makubwa, haitokei kwao dhambi kabisa, si kwa makusudi wala kusahau.
Wala lilkhata'i fi at-ta'wil wala lilishai min Allah subhanahu wa ta'ala, wala Allah kuwasahulisha pia haitokei, kwamba Allah amewasahulisha jambo, hiyo pia haitokei. Wanatoa dalili Rafidha, wanatoa dalili hii ya jambo hilo na itikadi yao potofu katika Qur'an. Wanasema Allah subhanahu wa ta'ala anasema, wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bikalimat faatammahunna qala inni ja'iluka linnasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Wanasema maimamu wao 12 wamehifadhiwa na madhambi, na wanatolea dalili aya hii ya Allah subhanahu wa ta'ala ya suratul Baqara, wa idhibtala Ibrahima rabbuhu bikalimat faatammahunna qala inni ja'iluka linnasi imama qala wa min dhurriyyati qala la yanalu ahdi adh-dhalimin. Kumbuka wakati Mola wako alipomuonja Ibrahim kwa matamshi kadhaa akayakamilisha. Qala inni ja'iluka linnasi imama, mimi nitakujalia wewe kwa watu ni imam, ni kiongozi. Qala wa min dhurriyyati, katika watoto wangu pia. Qala la yanalu ahdi adh-dhalimin, ahadi yangu hii haitawapata madhalim. Al-Majlisi katika mashekhe wa Mashia ameweka mlango katika kitabu chake Bihari al-Anwar kwa shani jambo hili la isma, kwa inwan babu luzumi ismati al-imam, akatoa dalili ya aya hii, babu luzumi ismati al-imam. Huu ni mlango wa ulazima wa kuhifadhiwa imam. Wa jumla min shuyukh al-muasirin, Shia al-muasirin wanaijalia aya hii ndiyo asli ya kutolea dalili katika Qur'an, wala yastadilluna siwaha, hakuna dalili nyingine isipokuwa hii. As-salaf ridwanullahi ta'ala alayhim wametofautiana katika maana ya ahad kwa katika aya hii ala aqwal, warudi hao mashia kwa dalili yao hii walivyopotosha aya ya Allah azza wa jalla. Ibn Abbas wasuddi qala innahu an-nubuwa, maana ahdi adh-dhalimin ni utume, la yanalu ahdi adh-dhalimin ni utume, ay nubuwati. Waqala Mujahid al-imama ay la aj'alu imaman dhaliman yuqtada bihi, simjalii mimi imam dhalim ambaye anafuatwa. وقال قتادة إبراهيم النخعي وعطاء والحسن وعكرمة لا ينال عهد الله في الآخرة الظالمين، ahadi ya Allah haiwapati madhalimu kwa akhira. Fa amma fi dunya faqad nalahu adh-dhalim, ama hapa duniani madhalim pia wanachukua ahadi hiyo. Wa hadha qawlun hasan, ay la yanalu amani adh-dhalimin, ay la uamminuhum min adhabi, siwaamini na adhabu yangu. Walmuradu bidhulmi au bidhalim almushrik. Falaya kama tara ikhtalafa as-salaf fi tawiliha, fahiya laysat fi mas'alati al-imamati aslan fi qawli aktharihim. Aya hiyo haiko katika masala ya uimamu aslan, katika maneno ya wengi katika salafu. Walladhina fassaruha bil imama qasadu imamata al-ilmi was-salahi wal-iqtida, walioifasiri kwamba ni imama kama alifasiri Mujahid asema makusudio yao ni uimamu, uongozi wa ilmu, wa kufuatwa katika ilmu. Lal imama bimafuhumi rafidha, si uimamu kwa mafuhumu ya hawa rafidha. وقال الله تعالى يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول إن كنتم تؤمنون بالله واليوم الآخر. Katika aya hii Allah subhanahu wa ta'ala hakutuamrisha birraddi inda tanazu illa ila Allah war rasul, fa in tanaza'tum fi shay'in farudduhu ila Allah war rasul, mkitofautiana katika jambo lolote lirejesheni kwa Allah na mtume. Fallahu subhanahu wa ta'ala hajatuamrisha turejeshe inda tanazu illa ila Allah war rasul.
Qala almufassirun walau kana linnasi ma'sumun ghayra ar-rasul sallam la amarahum birraddi ilayhi, lau watu wangekuwa na maasum mwingine anayehifadhiwa na madhambi asiyekuwa Mtume sallam, Allah angeamrisha watu warudi kwake. Fadalla alquranu ala anna la ma'suma illa ar-rasula sallallahu alaihi wasallam. Qur'ani inafahamisha kwamba hakuna maasum isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Farudduhu ila Allahi war rasul, hakusema farudduhu ila Allahi wal imam. Idhan hakuna jambo hilo katika dini, si msingi wa dini. Maimamu wao 12 hao hakuna katika misingi ya dini kwamba kuna al-aimma, kuna al-imama, hakuna katika misingi ya dini. Na wanaitakidi Rafidha kwamba asiyeamini huu uimamu kwamba yeye ni kafiri, wanaitakidi hivyo. Na asiyeitakidi uimamu na asiyeitakidi kwamba hawa aima ni maasumin, basi huyo ni kafiri. Aqidatu Rafidha fi sahaba radhiyallahu anhum. Hakuna asiyejua ndugu zangu Waislamu kwamba marafidha wanawatukana masahaba, marafidha wanawalani masahaba, marafidha wanawakufurisha masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na makatazo ya Mtume sallam, lakini hivyo hivyo wanawatukana masahaba wa Mtume sallam hawa Rafidha. La tasubbu ashabi, Mtume anakataza la tasubbu ashabi fawalladhi nafsi biyadihi law anna ahadakum anfaqa mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu, msiwatukane masahaba wangu, na apa kwa ambaye nafsi yangu katika mikono yake, lau mmoja wenu atatoa mfano wa jabali Uhud dhahabu akalitoa fi sabilillah, hawezi akafikia fadhila za masahaba wao nusu wala nusu ya kibaba chao. Lau anfaqa ahadukum mithla uhudin dhahaba ma balagha mudda ahadihim wala nasifahu. Lakini hivyo hivyo marafidha bado wanawatusi na kuwatukana masahaba, matusi ya nguoni mpaka leo. Idhan kutubu Shia, vitabu vya Shia Rafidha vimejaa laana, vimejaa kuwakufurisha masahaba wa Mtume radhiyallahu anhum min almuhajirin wal ansar, wala hawamtoi katika matusi hayo isipokuwa wachache tu katika masahaba. Hawatukani baadhi ya masahaba wachache tu katika masahaba wengi, hawatukani masahaba wachache tu ambao hata wafikii vidole vya mikono, ni wanne tu pengine: Abu Dharr al-Ghifari, Salman al-Farisi, Al-Miqdad ibn al-Aswad na Ali mwenyewe. Bas, hao hawatukani wala hawakufurishi, lakini wengine wote Rafidha wanawatukana. Aina al-Islam, Uislamu uko wapi kwa marafidha? Kwa matusi haya ya wapenzi wa Mtume SAW sallam na wapenzi wa Allah aliyowasifu Allah katika Qur'an. Allah subhanahu wa ta'ala akawaahidi pepo, bado kuna watu wanaotukana halafu wabaki katika Uislamu. Hao hawezi kubaki katika Uislamu. Qala al-Qadhi Abdul Jabbar, wa amma al-imamiyya faqad dhahabat ila anna at-tariqa ila imamati al-ithnay ashar an-nass al-jali alladhi yakfuru man ankarahu wa yajibu takfiruhu. Anasema al-Qadhi Abdul Jabbar, ni katika mashekhe wa Mashia, uimamu unakwenda kwamba njia ya uimamu maimamu 12, nasi iko wazi wa kwamba atakaye kufuru jambo hili, atakaye kufuru jambo la uimamu ni lazima kumkufurisha. Kwa hiyo kwa maneno yao hawa wamewakufurisha masahaba wa Mtume wote. Hakuna anayekubali uimamu katika masahaba hawa, hakuna jambo hili la uimamu. Wa karibu min hadha almaana qala Abdul Qahir al-Baghdadi katika mashekhe wao, wa amma al-imamiyya faqad dhahaba aktharuhum anna as-sahabata irtaddat ba'da an-nabiy sallallahu alaihi wasallam siwa Ali wa ibnihi. Asema wamedai wengi kwamba masahaba walirtadi, walitoka katika dini baada ya Mtume sallam isipokuwa Ali na watoto wake. Huu mpaka kina Salman al-Farisi pia kawatoa huyu, isipokuwa Ali na watoto wake wawili Al-Hasan na Al-Husayn. Anakusudia Al-Hasan na Al-Husayn. Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah rahimahullah yaqul inna ar-rafidata taqul inna al-muhajirin wal-ansara katamu an-nassa fakafaru illa nafaran qalila. Wasema Rafidha kwamba muhajirin, masahaba muhajirin na ansar wameficha nasi, kwa hiyo ndio maana wamekufuru, isipokuwa wachache tu katika masahaba hao, lakini wote wamekufurishwa masahaba kwa sababu kuna nasi ya Qur'ani wameificha. Halafu wanasema inna Abubakar wa Umar wa nahwahuma ma zala munafiqin, Abu Bakar na Umar na mfano wao bado ni wanafiki. Hivi vitabu vya Shia vinathibitisha hivyo. وتقول كتب الاثنى عشرية إن الصحابة بسبب توليتهم لأبي بكر قد ارتدوا إلا ثلاثة، وتزيد بعض رواياتهم ثلاثة أو أربعة آخرين إلى إمامة علي ليصبح المجموع سبعة ولا يزيدون عن ذلك. Wengine wanasema hivyo masahaba kwa sababu ya kumtawalisha Abu Bakr as-Siddiq kuwa ni khalifa wa mwanzo wametoka katika dini isipokuwa watatu. Baadhi ya riwaya zao zikazidisha watatu au wanne, wakawa ni saba hao ambao hawakutoka katika Uislamu, wala hawajawataja. Lakini wanasema wamebaki saba tu ndio ambao hawajatoka katika Uislamu. Ina maana riwaya zao pia zinagongana gongana, wasema ni wanne, wengine ni saba, wengine ni watatu, wengine ni wawili. Kadhalika riwaya zao zina hukumu ridda hata kwa ahlul bait, mashia mpaka Rafidha hawa wanaokufurisha mpaka ahlul bait, familia, watu wa familia ya Mtume sallam pia wanaokufurisha. Riwaya za vitabu vyao zina hukumu ridda kwa hadha almujtama almithali alfarid, mujtama sahaba, wala hawatoi katika hao waliokufuru isipokuwa saba tu katika baadhi ya riwaya zao. Na katika riwaya hizo hawataji katika ahlul bait hao saba, hakuna hata mmoja ni katika watu wa familia ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Riwayatu Al-Fudail ibn Yasar an Abi Ja'far qala sara an-nasu kulluhum ahla jahiliya illa arba'a, watu wote wamekuwa ni watu wa kijahilia isipokuwa wanne, masahaba wanne. Hii ni riwaya ya Al-Fudail ibn Yasar an Abi Ja'far qala sara an-nasu kulluhum ahla jahiliya illa arba'a, Aliyan wal-Miqdad wa Salman al-Farisi wa Aba Dharr al-Ghifari. Idhan wamewahukumu ridda katika nasi hii masahaba wote na ahlul bait nabawi katika wake zake Mtume sallam na jamaa zake. Kadhalik riwaya za Mashia Ar-Rafidha zinawakufurisha jumla ya ahlul bait Rasul sallam, kama ammu nabii sallam al-Abbas, wanamkufurisha al-Abbas hatta qalu biannahu nazala fihi qawluhu ta'ala wa man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila, aliyekuwa hapa duniani ni kipofu, huko akhira pia ni kipofu na ni mwenye kupotea njia. Kadhalik ibnihi Abdullah ibn Abbas radiyallahu anhu, habru hadhihi al-umma wa turjumanu al-Quran alladhi khassasuhu bil-la'n kama fi al-Kafi lil-Kulaini, wanasema Allahumma al'an ibnai fulan wa a'ammi absarahuma kama amiyat qulubuhuma waj'al a'ma absarihima dalilan ala ama qulubihima. علق هذا الدعاء علقه شيخهم حسن المصطفوي فقال هما عبد الله بن عباس وعبيد الله بن عباس.
Wakikusudia hawa, Allahumma la'an ibnai fulan wa a'mi absarahuma kama amiyat qulubuhuma waj'al a'ma absarihima dalilan ala ama qulubihima, waj'al ama absarihima dalilan ala ama qulubihima. Kadhalik hawakukosekana katika laana hizi za takfir banati wa Mtume sallam, kadhalika wanawatusi na kuwatukana binti zake Mtume sallam, banati wake wote isipokuwa Fatima radhiyallahu anha, mkewe Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Wanasema banati hawa wa Mtume sallam wote si banati zake isipokuwa Fatima radhiyallahu anha, lakini wote hawa si banati zake. Ummu Kulthum, Ruqayya, hawa wote si banati wa Mtume, ni Fatima peke yake. Zainab si binti yake Mtume, Ruqayya, Ummu Kulthum, ni Fatima peke yake, mkewe Ali ibn Abi Talib ndiyo binti yake Mtume. Sasa si maneno ya kumuudhi Mtume sallam, haya ni maneno ya kumuudhi Mtume sallam. Al-Kafi, sahibu Al-Kafi Al-Kulaini fi riwayatihi ala anna kulla man lam yu'min bil 12 fahuwa kafir, kila asiyeamini maimamu 12 wao huyo ni kafiri, wa in kana alawiyan au fatimiyan. Haya, hata akinasibishwa na Ali, hata akinasibishwa na Fatima. Takfiri hii moja kwa moja inakusanya Waislamu wote, na pia Ahlul Bait wote wanakusanywa katika takfiri yao hii, kwamba kila asiyeamini maimamu wao 12 basi huyu ni kafiri. Kadhalika hawakukosekana ummahatul mu'minin, wake zake Mtume sallam pia wamewakufurisha, hususan Hafsa na Zaina na Aisha, wamewakufurisha wake zake Mtume sallam wote. Rafidha hawa alaihim la'inullah. Aina islamuhum? Uko wapi Uislamu wa Rafidha? Ndugu zangu Waislamu, hakuna Uislamu, haukubakia Uislamu kwao. Kwa hiyo baadhi ya Waislamu wanaowatetea, kuna baadhi ya Waislamu wanawatetea na kwenda kula biriani zao na jelebi zao mashia Rafidha, wajue kwamba man lam yukaffiru al-kafir fahuwa kafir, asiyemkufurisha kafiri ni kafiri. Ni katika nawaqidul Islam kutomkufurisha kafiri. Mtu unajua ukafiri wake, anaposema huyu si kafiri, yuko sawa, wewe usiyemkufurisha pia ni kafiri. Man lam yukaffir al-kafir fahuwa kafir. Sheikh al-Islam amethibitisha hilo katika nawaqidul Islam. Kwa Waislamu walinde ndimi zao. Tunamwomba Allah Azza wa Jalla alinde ndimi zetu za kuwatetea hawa Rafidha mashia wanaokufurisha masahaba, vipenzi vya Mtume sallallahu alaihi wasallam, vipenzi vya Allah subhanahu wa ta'ala wanaokufurisha. Tunamwomba Allah azilinde ndimi zetu na kuwatetea hawa Rafidha. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atupe manhaji sahihi ya kuwakufurisha hawa Rafidha kama walivyokufurishwa na maulama wetu rahimahumullah. Maulama wamewakufurisha Rafidha kutokana na itikadi zao chafu walizonazo za kuwakufurisha masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim na kusema kwamba Qur'ani imepungua, na nyingi katika itikadi zao potofu za kukufurishwa. Kwa ndugu zangu Waislamu, lazima Waislamu wajue jambo hilo. Ndugu zetu, baadhi ya ndugu zetu, umaskini na ufakiri umewafanya waingie katika ushia. Umaskini na ufakiri umewafanya waingie katika ushia kwa sababu ya kupewa bandari za unga. Wanapokea bandari za unga za ngano, za sima, halafu wanaufuata ushia kwa sababu ya unga tu na mchele na sukari. Umaskini mbaya sana. Umaskini ni mbaya sana. Lakini Waislamu hao wanatakiwa wawe na msimamo. Hata ukipewa dola ngapi, ushia na ukafiri usikubali dola zao. Hata ukipewa zinaitwa nini zile sijui euro, wachana na ushia, ni ukafiri. Wachana na umaskini huo, kuwa na imani kamili ya kuwa kufurisha mashia na kuwa na imani yako, usibabaishwe, usibabaishwe na mashia Muislamu. Ndugu zangu Waislamu, itikadi za mashia ni nyingi.
Itikadi za mashia zinazowakufurisha wenyewe ni nyingi. Hizi ni baadhi tu nilizozikusanya leo, lakini wana itikadi nyingi za kukufurishwa hawa mashia. Hawana Uislamu hata mmoja. Watu wasiotawadha kama udhu wa Mtume, watu wasioswali kama swala ya Mtume, kuna Uislamu tena hapo? Hawatawadhi udhu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hawaswali swala hizi alizozifundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Aina alislam? Kwa hiyo haya ndio niliyoandaa leo, na mihadhara ni mingi kama nilivyosema, nilivyoanza kueleza, mashekhe maduati wataendeleza mihadhara hii kila mwezi kama tunavyofanya miaka yote. Kwa ndugu zangu mashekhe na maduati, ningependa iendelezwe mihadhara hii, hususan kuwaelezea Waislamu na kuwabainisha ukafiri wa hawa mashia, kwa sababu bado kuna baadhi ya Waislamu bado wanawatetea kwamba eti ni ndugu zetu. Kwa naomba muhadhiri atakayekuja baada yake aendeleze itikadi hizi au manhaji nyingine ambayo itawaeleza ukafiri wa hawa